Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabatika kuwa Waislamu, na wakaribisheni tena leo inshallah tutakuwa na ufunguzi mwingine tena wa kuendelea kuwafundisha watu kupitia ubao wa aina tofauti tofauti. Leo kuna kijana mmoja nitamleta kwenu, ana kaswali chake kajiuliza, lakini kabla tujaleta hili swali alilouliza, kwanza nataka tuweze kumfahamu huyu kijana ni nani na alikuwaje mwanzo, na tutafahamu kwamba hawa watu kumbe wapo wa aina gani au wapoje. Kwanza tumsikilize maneno yake haya anayosema hapo mwanzo, kabla sasa hajawa hivi alivyokuwa.
Fikiria jinsi gani ataepukana na umaskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama sana tunapozungumzia msalaba, kuna neno maana watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratu Nisai aya yake ya 157 Allah anasema wa qaulihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema. Lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua. Na sio tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa. Maana kuna vitabu vingine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu. Kama vile ulimwengu wa majini, ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu. Lakini ni kweli ya kwamba sio ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki. Na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki.
Naam, tumeona jinsi gani huyu kiumbe ama hawa viumbe wanavyokuwa tayari katika kubadilisha haki kwa sababu tu ya maslahi ya kidunia. Kumbe huyu alikuwa Muislamu, baada ya kuwa Muislamu akatoka katika Uislamu akartadi, akaingia katika Ukristo. Kule akawa anaitwa Paulo, huko alikuwa Ahmad Suleiman, sasa baadaye akaitwa Paulo. Baada ya kuitwa Paulo, kule alipokuwa sasa alikuwa anawafundisha watu Qur'ani na jinsi gani ya kuweza kupindisha ulimi, na hakuna kilichomtoa katika Uislamu kuingia katika Ukristo isipokuwa ni njaa tu. Na ndio maana siku zote tunasema njaa ukiitoa tumboni ukaiweka kichwani, utasema lolote, utafanya lolote, hautajali hii ni haki ama ni batili, hautajali. Asa angalia kama kijana huyu alitoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo, alafu kule sasa akawa anafundisha watu, alafu baadaye akarudi tena katika Uislamu. Baada ya kurudi katika Uislamu akatoa siri ambazo wanazozitumia katika kufundisha Uislamu na kupotosha mafundisho ya Kiislamu kupitia aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hawa watu ni watu wa aina mbaya sana, kwa sababu Watu wa namna hii ni wapotoshaji wakubwa sana, lakini wakienda katika jamii yao Wakristo wakizungumza lugha ya Kiarabu wanaonekana watu wazuri sana, wanaonekana wafasaha sana wa Kiarabu, kumbe maskini ya Mungu hawajui chochote, maskini ya Mungu. Sasa leo ana kiswali chake, tutasikiliza lile swali lake, alafu tutarudi tena katika kuja kulijibu, kwenda kufundisha umma kupitia huu ubao wa sasa unaitwa Paulo.
Istama'a nafarun minal jinni,
Kwa sababu anaonekana bado Qur'ani hajaifahamu bado. Ikiwa Qur'ani ukusoma kwa matini hujui, je, utaijua tafsiri ya Qur'ani? Huwezi ukaifahamu. Katika hii aya uliyosoma, kwanza nataka nikutengeneze kidogo katika haya, alafu baadaye tuende huko mbele katika kujibu swali lako. Unasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru, sio nafaru. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru, sio nafaru. Nuni haina shadda. Ukisema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru unakosea. Soma tena, haitakiwi kusomwa hivyo,
istama'a nafarun minal jinni, istama'a nafarun minal jinni,
haitakiwi kusomwa hivyo. Inatakiwa usome hivi: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum, nafaru, sio nafaru. Hiyo sehemu ya kwanza. Anakuja kusoma yahdi ila rushudi, yahdi ila rushdi. Msikilize,
yahdi ila rushdi, yahdi ila rushdi,
haisomwi hivyo, sio yahdi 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 ila rushudi, sio yahdi ila rushudi. Sio nur shidi, shini haina dhumma, shini ina sukuni. Kwa hiyo unasoma hivi yahdi ila rushdi fa yahdi ila rushdi, yahdi ila rushdi, sio nuni unaitia dhumma. Hii sehemu nyingine. Sehemu ya mwisho katika kumtengeneza katika kusoma kwake huyu kijana, alafu tumjibu swali lake.
walan nushrika lirabbina ahada, walan nushrika lirabbina ahada,
Sio wala nushrika lirabbina, sio lirabbina, hapo haijasemwa lirabbina, bali birabbina, be sio lam, birabbina. Soma tena alafu ujifunze, sio hivyo unavyosoma wewe. Sasa haya tu peke yake amekushinda. Je, utajua tafsiri ya Qur'ani?
walan nushrika lirabbina ahada, walan nushrika lirabbina ahada.
Haya, twende katika swali lako. Anauliza hivi,
Na leo nilipokuwa naangalia Qur'ani sura ya 72 Suratul Jinni aya yake ya kwanza inasema hivi: Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika lirabbina ahada. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini, kundi moja la mapepo lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Sasa swali yangu inakuja hivi: je, Waislamu, kama Qur'ani yote ni maneno ya Allah, wanaozungumza hapa katika Qur'ani sura 72 aya yake ya kwanza, ya pili hadi mwisho wa sura hii, ni Mungu ndiye anazungumza ama ni majini ndiyo zinazungumza? Na kama ni majini ndiyo zinazungumza, kwa hiyo Qur'ani yote siyo maneno ya Mungu, bali ndani ya Qur'ani pia mna maneno ya mapepo. Asanteni sana, na ngoja jibu, sio matusi, na ngoja jibu. Je, Waislamu mniambie, wanaozungumza katika aya hii ni Allah ama ni majini? Ni Allah ama ni mapepo? Asanteni sana.
je, Qur'ani ni maneno kweli ya Mungu? Kama kweli Qur'ani maneno ya Mungu, mbona ndani yake mpaka majini wanazungumza? Hii ndiyo hoja yake. Sidhani kama kweli hili ndio lilomtoa katika Uislamu likamuingiza katika ukafiri, sidhani. Lakini kama ndiyo hilo, basi mbona ni jambo dogo sana hili. Qur'ani tunasema hivi, Qur'ani yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ambayo maneno hayo Ateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu mtume alishushiwa kupitia njia ya Jibril alaihi salam. Kwa hiyo Qur'ani yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia ameongea majini, basi Mungu kayanukuu maneno yale kutoka kwa majini. Ukisikia ameongea mdudu chungu, basi maneno yale amenukuu Mwenyezi Mungu kutoka kwa mdudu chungu akatuambia sisi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata hiyo aya yenyewe uliyosoma wewe katika kutoa chenji, laiti kama ungekuwa una akili ya kufahamu na ungejua, basi wala usingeuliza hili swali, kwa sababu mwanzo wa aya Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, limefunuliwa kwangu ya kwamba kundi kubwa la majini likasikia Qur'ani likasema, limesikia Qur'ani ya ajabu sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyasikia yale maneno majini walivyoyasema, lakini Allah aliyewaumba majini alisikia maneno majini wanayozungumza juu ya kuisikia Qur'ani, na akazungumza wenyewe akasema, kwa hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu sana. Kwa hiyo maneno yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akaambiwa na Mwenyezi Mungu, kul, waambie hao, nimefunuliwa kwangu ya kwamba kundi kubwa la majini lilisikia Qur'ani likasema. Kwa hiyo kumbe maneno yale ni ya Mwenyezi Mungu ambayo maneno yale ameyanukuu kutoka kwa majini na kuja kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hata mimi leo mfano nikisikia maneno mtu kazungumza au nikasikia jambo fulani limesemwa, alafu mimi nikaja nalo hapa nikalizungumza, maneno haya nasema mimi, lakini nimeyanukuu kutoka kwa fulani. Lakini labda hujaelewa huku kwenye Qur'ani. Lakini ukiona shangaa Qur'ani huku hivi, hujaishangaa Biblia kweli? Mbona Biblia, mbona mifano kama hii ipo mingi tu? Unashangaa kwenye majini kuzungumza kwenye Qur'ani, mbona ushangai katika Biblia 22 28 Hesabu? Mungu akakifunua kinywa cha punda na yule punda akamwambia Balaamu, akamwambia ya kwamba unanipigia nini? Nimekufanya nini mpaka unanipiga? Punda amezungumza katika Biblia. Sasa je, hujashangaa huku kwenye punda, unakuja kushangaa kwenye Qur'ani majini kuzungumza, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alishafunua kwamba kul, sema ya Muhammad, na kufunulia kwako wewe hiyo kwamba wewe Muhammad hujaisikia kwamba majini wamesema. Sasa kule mbona punda naye kazungumza? Je, kule hujaona kule? Funueni akili zenu, mwatambue kwanza hawa watu hawa ni watu wa aina gani. Kumbe wanapeana ofa. Nitakupeleka sehemu fulani ukasome. Alafu anakuja anatoka katika Uislamu anaingia katika Ukristo. Akienda kule akiona zero hakuna kitu, anarudi tena katika Uislamu. Akija huku akiona huku sipati kitu, anarudi tena katika Ukristo. Kumbe kote kuhangaika kwao wanahangaikia maslahi ya fulusi, pesa. Huu ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu,
Alafu mwalimu, sasa huku kwenye Qur'ani Mungu kasema anamwambia Muhammad, kule kwenye Bible punda kasema moja kwa moja, si ndio hivyo ama?
Mungu akafunua kinywa cha punda. Mungu kakifunua kinywa cha punda kikazungumza.
Kama sasa na huko.
Huku Mungu ananukuu maneno ya majini kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Mwenyezi Mungu anamfunulia Muhammad kwamba kuna majini wamezungumza. Muhammad hajasikia majini wakizungumza, lakini Mwenyezi Mungu aliyeumba majini kawasikia majini wakizungumza baada ya kuisikia Qur'ani ya ajabu inasomwa. Baada ya kuyasikia yale maneno Mwenyezi Mungu ndio akamfunulia Mtume Muhammad ya kwamba nimesikia kundi kubwa la majini likisikia likisema Qur'ani ya ajabu sana. Kwa hiyo ile maneno ambayo tumesikia Qur'ani ya ajabu anazungumza majini, Muhammad hajasikia yeye, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyoumba majini ndio ameyasikia yale maneno. Baada ya kuyasikia akamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye 22 28 huku Mungu mwenyewe kakifunua kinywa cha punda na maneno yamenukuliwa ndani ya Biblia. Punda akafunguka kinywa chake akazungumza kumwambia Balaamu, unanipigia nini? Nimekufanya nini mpaka ukanipiga mimi? Punda analalamika katika Biblia akizungumza. Sasa huku kwenye punda hakuona, bali yeye kaja kuona katika Suratul Jini kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu ananukuu majini, ndio kwake mushkil. Kwa hiyo watu kama hawa natakiwa tuwafahamu, kumbe hawa wapo kimaslahi, hawa hawapo katika ukweli, kutafuta ukweli ulivyo. Mimi nikadhani atatoa hoja kubwa ambayo iliyomsababisha yeye kutoka katika Ukristo, Uislamu kuingia katika Ukristo, nikadhani hivyo, kumbe hoja yenyewe ndiyo hii. Basi rudi tena katika mstari, Nenda tena kasome ili upate kufahamu Uislamu na upate kuifahamu Qur'ani, ujue Qur'ani ni nini, Qur'ani ni maneno ya nani, yametoka kwa nani. Na si kwamba hajui, anajua. Sema amesema wazi mwenyewe. Sisi huwa tunapindisha ulimi, lengo na madhumuni nini? Tupate kuwapoteza watu. Na ametoa mifano katika Qur'ani kwamba baadhi ya aya wakizisoma Wakristo hawajui, basi wao wanashangilia. Katoa mwenyewe mfano kama hiyo, na ni kweli mpaka sasa hivi tunasikia maneno yao, wanatoa aya katika Qur'ani wanakata vipande, alafu vile vipande wakiwazungumzia, kwa sababu wale maskini ya Mungu wa Kristo hawajui Qur'ani wala hawaijui lugha ya Kiarabu, wakisomewa lugha ya Kiarabu na hii kweli bwana, huyu kasema kweli, kumbe maskini ya Mungu anapotezwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, ni haya machache leo nitaka niafikishe kupitia huu ubao unaitwa sasa hivi Paulo. Huu ubao unaitwa Paulo. Tutafundishana kupitia hizi ubao tofauti tofauti kwa kadri siku zinavyokwenda inshallah. Wa ila huna yakfi hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.